Mahindi ukiendelea maeneo yanayokuza zao la mahindi nchini, wakulima wamehimizwa kubuni vikundi vya kufanikisha kilimo biashara na kukwepa madalali ambao wamekuwa wakiwanyanyasa. Wakizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa ghala la mahindi, yaani aggregation center katika kijiji cha Maeni, eneo bunge la Kimilili, Bungoma, viongozi wa mashirika yanayokuza mahindi wakiongozwa na Grace Waweru na Solidad wamesema kuwa wananuia kuimarisha uzalishaji wa chakula ili kukabiliana na uhaba wa chakula nchini.
We established that wakulima wa Bungoma hatuuzi bidhaa yetu pamoja, si ndio?
Kama wewe pia unahitaji quality na wewe ndio una produce, kumaanisha hata wale wanunuzi wengine wanaangalia nini? Quality. Ndiposa hata wewe mwenyewe ukienda upate huyu yake ni quality mzuri na huyu anauza 60 na huyu akwambie kwa sababu yangu ni mzuri niongezee shilingi 5. Si unakubali? Tukiwa pamoja tunaweza bargain kuliko ukiwa umeenda soko peke yako.
Na mnaona zikiwa mingi, wameongelea kuhusu world market. Kuna standards wanaweka in place. Yaani kama haujafikia kile kiwango, wewe hautakuwa unauza direct. Shida ni tuweke hii vyakula pamoja iwe mingi, tutapata mnunuzi. Njia iko, we can even sell directly.
Store yetu. Maana ya kuwa na store ni kuhakikisha ya kwamba yale mahindi ambayo tumeweza lima katika mashamba yetu yasiweze kupotea tu na yule broker ambaye anakuja ni kama anatusaidia, lakini kwa njia nyingine anatuibia.
Napokea hizi vitu kwa shukurani mingi sana kwa niaba ya county government ya Bungoma, kwa niaba ya Ministry ya Agriculture, napokea kwa shukurani nikiomba baraka za Mungu juu ya Solidaridad. Naomba Mungu awapanue muweze kufanya zaidi.
Nini hiyo pesa msilete kwa sako? Unataka mpeleke tu kwa manyumba zenu, kwa matumbo yenu. Ukiwa treasurer, ukiwa hapa, maneno ya kunona tumbo wacha. Ukitaka kuspend pesa, go for a meeting. Spend that money with a minute.
Na wazazi wamehimizwa kuhakikisha uzoefu